To me from Mombasa, let's cross over to Nyeri, where Clement Masombo is now on standby. He's also there to hear the anticipations of the residents of Nyeri regarding the State of the Nation address by President Uhuru Kenyatta this afternoon. Over to you, Clement.
Good afternoon, Mijungu. It's indeed true that just a few minutes or about an hour from now, the president will be making his eighth State of the Nation address. And a number of issues are expected, of course, Kenyans are expecting him to address a number of issues. But from Nyeri County, I want to speak to a number of residents here just to get their view and their expectations from the president's State of the Nation address. Asante sana kwa kuungana na sisi. Tuanze na jina lako alafu tuambie President wakati atakuwa anahutubia taifa, wewe unatarajia kusikia nini? Unataka nini? Unataka azungumzie nini?
Kwa majina naanzia na majina yangu naitwa Joseph Mathenge. Na mimi kama rais anaongelea, kama vile rais ataongea leo, mi kwangu ningetaka kwanza aongee kuhusu barabara hizi za Mau Mau. Kwanza ili wakati zinaendelea zimalizike haraka juu zitatusaidia sana. Halafu tunasikia kuna aina mpya ya COVID-19 inaingia. Hiyo kwanza tungetaka kwanza hiyo ndio aimize tujue tutajihami aje na tujue Kenya imejihami aje kuhusiana na hiyo juu hiyo Omicron inaonekana itatuvamia kama Kenya iko tayari. So hiyo ndio nataka kuzungumzia kuhusu.
Asante sana. Tuende kwako wewe, tuambie kwa kifupi tu unatarajia rais azungumzie nini wakati ambapo atakuwa anatoa hotuba yake kuanzia mwendo wa saa 8:30?
Kwa majina naitwa Charles Macharia, mfanyabiashara Nyeri. Kwanza ni shukuru KTN kwa hiyo uso mpya tumeiona. Kulingana na yale tunangoja ni kwamba kuna maendeleo, kuna miradi ilikuwa ya president. Mimi namuomba aisukume juu tunaona wanalegea kulingana na vile wanaona serikali inabadilika. Tunaomba ajaribu aimalizie. Alafu pande ya health angalie sana kulingana na hii COVID-19 msimu wa pili vyenye inaingia. Then kulikuwa na mambo ya corruption. Tukaona wengi wameshikwa, wengine wameshikwa, wengine wameshikwa. Hatujawahi ona hata mmoja amepelekwa mpaka mwisho ya hiyo corruption. Hiyo ni maoni yenye mimi naomba iendelee.
Okay, asante sana mzee, labda tu kwa sababu ya muda tutarudi baada ya dakika chache tuzungumze mengi kuhusu matarajio yako kwa president. But Ken, those are some of the sentiments from residents of Nyeri County, and of course most of them appear to be concerned about the completion of infrastructure project as well as the new COVID-19 variant, and to address, they expect him also to address the issue of corruption. Back to you, Ken.
Thanks, Clement. And definitely we will be crossing back over to the National Assembly on Parliament Road later on, as soon as President Uhuru Kenyatta gets to Parliament Road, to Parliament for that joint session under Article 132 of the Constitution, the 8th, and this could be the second last State of the Nation address. We'll be live for you as soon as that begins. Our reporters are also on the ground for the reaction. But right now we take a break from News Desk. We'll be back at 2 p.m. with Bottom Line Africa. But remember, we may be forced to break Bottom Line for the State of Nation address. Stay with us. My name is Ken Mijungu. Enjoy the rest of our programming.